Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kutupa hadia hino, ufafanuzi huno, awareness hino, ambapo leo watu wengi katika community wafikiria iwe jambo kama hili tilaanzwa kila misikiti, na yote hayakuwa haya kwa sababu ya mtu mmoja. Sababu nikianza na nyinyi maratibu, ambapo ndipo chanzo kikubwa cha baada ya kuwaenzi watoto wetu mukawapa hamasa, ile attendance yenu ina energy fulani, ambapo wengi hivi sasa watakajaribu na wao kuanzisha vikao kama hivi. Tarehe 5, Jumatano ijayo, tarehe 3 nafikiri itakuwa, Baluchi waanzisha klasi kama hizi. Takbir! Kwa hivyo hino orchestra si ya mtu mmoja, hino watu wanaona hima yenu ambapo imeleta mwamko mkubwa sana. Na vijana vile vile hakuna ashikiwaye kikoto kuja hapa. Hino imeamsha hisia ya watu wengi sana. Wiki ijayo insha Allah taala, kwa sababu ya hino attendance yenu, sababu ya huno mwamko wetu sisi sote, Profesa Adam ambaye ameletwa na Captain Twalib atakuwa ndio atakuwa kwenye kiti hichi wiki ijayo. Huyu Profesa Adam hakuna daktari hapa ambaye hakumsomesha. Nimeagiza CV zake ili tutaitia katika posta, maneno mawili tu, yeye ni mtu aina gani. Ameleta CV peji 15. Takbir! Huyu amefuatilia hizi klasi akamwambia Captain Twalib, mimi lazima I need to contribute katika hizi klasi. Na hino ni yote hima ambayo nyinyi mwanisikiza hapa, hima ambayo watoto ambapo muna attend klasi kama hizi. Kwa hivyo hino tumshukuru Mwenyezi Mungu, manake ni juhudi kubwa hivi sasa twapigwa lile jambo ambalo hatulitaki, sasa waletewa mdomoni, lazima ule mongokaa. Na sisi tuwaambia stand yetu, that will never happen. By our slogan tutawaonesha hivyo vitu, nendeni mkale wenyewe. Sisi tushaamua vijana, there is no way mtu atakuja atulazimishe tule hino sumu. Hino ni sumu. Jina utakalolita wewe ati ni haramu, ati jambo ni sumu, bado liko very mild. Mongokaa unafanya mambo zaidi ya hayo. Kwa hivyo vijana, bila kupoteza wakati, tuwakaribishe vijana wetu hawa, manake isalil mujarrib wala yusalu tabibu. Ukitaka dawa muulize yule anayetumia dawa ile, usiende kwa daktari. Kwa hivyo wankuja leo hapa wale ambayo wametumia hiyo dawa. Vijana, nafikiri tuko tayari sote. Testing. Subhanallah. Wengine naona bado. Kumbuka, ukienua mkono wa mambo ya Mwenyezi Mungu, mimi niko tayari kukutumikia wewe. Why do you feel shy? Na ukumbuke word has energy. Wewe yale utakayosema Mwenyezi Mungu atayafuatilia yale, akuequip, akupe nguvu, akupe uwezo wa kumtumikia yeye. Kwa hivyo there is no need to feel shy. Asimame, si mimi peke yangu kusema, mtoto, mjukuu, mtukuu, watu wetu wote sisi tupige, tuoneshe dunia kama sisi hichi kitu ambacho msimamo wetu uko kivipi.
Na narudia tena, subhanallah. Tuko tayari, mashallah, mashallah, mashallah. Here we are, ready to serve Allah. Here we are, ready to serve our beloved Prophet. Here we are, ready to serve our parents. Here we are, ready to make a difference. Here we are, saying no to drugs. Here we are, saying ban Muguka. Let come what may. It's a do or die. It's not over until we win. Ya Allah, please help us and guide us. Takbir! Takbir! MashaAllah. Allahumma salli wa sallim alayhi. Hawa sasa hivi kile alicho nacho tangu afundishwe mamake leo atakimwaga hapa. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah alladhi ja'ala lillajnati abwaban walilbirri asbaban walilkhairi ahbaban walihsana arbaban. Thumma salatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Kwanza nipenda kuchukua fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, the Almighty Deity, the one and the only one, the creator of the heavens and earth, Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pili, nipende kuchukua fursa hii nimshukuru mzee wangu Babu Ali, kwa sababu mimi namuita mzee wangu, namuona mzee wangu kupitia kwake yeye, kwa sababu mzee wangu alifariki kitambo sana nilipokuwa class 4, na tangu nimuone Babu Ali nimekuwa nikimuona babangu, nimekuwa nikitaka kumuita babangu pia, lakini ile nashindwa. Lakini insha Allah biidhnillahi taala siku moja Mwenyezi Mungu atatukutanisha sote hapa peponi, tuseme amin insha Allah. Niweze kumshukuru yeye kwa kunipa hii fursa hii. It's a splendid honor for me to be here today, kwa sababu nimekuwa nyuma na mzee wangu Sayyid Salim Ali, nimekuwa na yeye pamoja, na watu wamekuwa wakishangaa ni nani huyu, lakini niweze kuambia mimi ni kijana kama nyinyi. There is something that has touched me that I wanted to share with you today. Ukiona topic yetu ya leo ni kuhusu failure, failure leading to success. And tukiangalia successful people, watu wengi sana ambao wameweza kuja hapa, maprofesa, madoktor, kuna time katika maisha yao wao pia walianguka. We have to accept failure and we have to embrace failure rather than tuweze kuikataa. Tukiangazia maswala ya dunia, Albert Einstein anasema success is failure in progress. Sote twamjua Albert Einstein kwa mambo yake aliyofanya makubwa sana. And tukiangalia huku upande wa Kiislamu, in Islam failure is seen as a test from Allah subhanahu wa ta'ala. Manake as long as wewe umeumbwa hapa duniani lazima utapitia test. Alladhi khalaqa almauta wal hayata liyabluwakum ayyukum, ni nani kati yenu ahsanu amala, ana matendo mazuri. Lazima sote tutapitia test kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fail, first attempt in learning. Mimi nakumbuka mara yangu ya kwanza kuja katika hii class, nilikuwa nikikaa Pale chini pale yule kijana Festo Faisal alipozawadia nilikuwa nikikaa pale, alafu mzee wangu Said ambaye ana adhini hapa, sahibul makamu wa huu msikiti, akaniomba nikae kwenye kiti. And kupitia kwa hii class niweze kusema it made me who I am today through my failures, through understanding that I should embrace failure that is leading to success today. Tukiangazia kuhusu maswala ya hapa failure mtaani, tukiangalia tu last, kuna kipindi kimoja Sheikh alikuja na akatupa mtihani sote, akatuambia tuangalie wale most successful people hapa around us. Nikasema wacha nifanye research kuhusu hiyo, nikagundua kwamba wale successful people na wale ambao tusiseme unsuccessful, tuseme hawako vizuri, ambao wameingia katika maswala ya drugs, maswala ya mambo mabaya, wanaudhu billahi min dhalik, LGBTQ. Twaona these guys kupitia through failures, they did not embrace failures, their failures, wakaendelea kuweza kufanya mambo yao mabaya. Ukiangalia hata saizi, today is the World Tobacco Day inaadhimishwa, na ukiangalia Mombasa, Mombasa is the second county in Kenya kwamba watu wanavuta sigara sana. Na ukiangalia society yetu ya leo, failure, ukiona mtoto amefail KCSE utaambiwa nini? Subhanallah, inasikitisha. Mtoto anaambiwa wewe umefeli, anaambiwa ah, huyu basi si awe imamu. Subhanallah, imefikia mpaka hiyo point. Na mtu akisema mimi nataka kuwa imamu ama nataka kuwa ustadhi, anaambiwa nini? Wewe utakuwa ustadhi, utakuwa ukipokea 500, 200, itakuwa haina. Yani tumeweka society ya leo imeweka maswala ya dunia katika akili zetu. Hatufikiri kwamba siku moja sote tutasimamishwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tutaulizwa maswala ya dini. Atatka ayatuna, tulikupa aya zetu, wanasitaha, ukazisahau, wakadhalika alyawma tunsa, leo tutakusahau. Subhanallah. Nitaelezea story yangu mimi kwanza, being a failure kwenda to a successful person, not only in Kenya, not say my achievement goes beyond East Africa. Niweze kusema mimi KCSE results I failed. I failed. Kwangu mimi nilifail, lakini kwa watu wengine wanaona ni kupass. I got a C. A C plus in IRE and a C plus in Kiswahili. These were my boosters. Kiswahili mimi nilikuwa nikiipenda sana mpaka kuweza kusaidia wenzangu katika Kiswahili, nikafungua club katika skuli yangu ya kuwasaidia watu wa Kiswahili. I was very disappointed KCSE results naangalia hivi, wakati IRE paper yangu mimi nilikuwa nikiandika mpaka niliongeza paper tena, lakini nikasema alhamdulillah. Kitu ambacho niweze kusema kiliniuma sana ile juhudi zangu. We say hard work pays. Nimerauka usiku silali, KCSE ile hamu ya kufaulu, kwa sababu tuambia KCSE ndio kila kitu, it matters a lot, say right? Sio? Nikaendelea, akaja Husni, kijana mashallah kutoka Mandhry Motivational Class, wao ni katika walikuwa pamoja na Babu Ali. Akaja akanifuata mpaka nyumbani, akaniambia okay sawa, why don't you come to Babu Ali Motivational Class? Ikawa naja sasa kupitia kwa slogan it's not over until we win. Hiyo kitu tangu na hiyo siku nilivyoisikia hiyo slogan, hiyo slogan imekuwa ikirun kwa mind yangu. Nikasema no, I'll have to do something about this grade because I cannot sit like this. It's not over until we win.
Takbir.
Journey yangu Ilianza tu hivyo. Madamu wanasema mwanadamu kaumbwa na IQ for the brain, EQ for the heart and PQ for the body, and without education people always perish. Huu ni msemo wa Dr. Mujahid. Nikaanza online classes zangu, online classes, free online classes, nikaendelea, nikamaliza na graphic design computer, nikaendelea. There is one day nakumbuka the Royal Commonwealth Society, kama mnaijua kuhusu hii, Babu Ali amekuwa na the chairman of it, Royal Commonwealth Society, ambaye ni King Charles alikuwa pamoja na yeye. The Royal Commonwealth Society niliparticipate in an essay high school ambao ni the Queen's Commonwealth Essay Competition, the world's oldest writing competition. Na nakumbuka hapo nilijidoubt sana, nikasema, "Ah, mimi nitaweza kweli?" I was participating about 1000 plus nationalities. Tuna Australia, Germany, Belgium, nashindana nao. Mwalimu wangu akaniambia fanya, nikafanya. Kuweza kuandika ile essay na results zake sikuamini mimi mwenyewe. Sometimes we underestimate ourselves. Twafikiria kwamba, ah, mimi nifanye ama nisifanye ile, mimi nitakuwa vipi, watu wataniona vipi? Lakini alhamdulillah nikaweza kuandika ile essay. And speaking right now, I am the second Kenyan to represent Kenya in the world's oldest writing competition, the Queen's Commonwealth Essay Competition. Kupitia my failures, getting a C, nikakaa na webinar with the Royal Commonwealth Society tuangalie tutafanya vipi. Nikafanya courses kuendelea endelea. And the most shockingly, recently I was awarded with Google this scholarship in the technical IT support. Kwa nini nasema kuhusu achievements zangu? Kwa sababu I believe there is one thing. Sisi nikiona society yangu huwa inaniumiza sana, kwa sababu upande mwingine watu wengine wanatufaidisha kama Babu Ali, niweze kumpatia shukrani. Man la yashkuru nasa la yashkuru Allah. Leo nitamshukuru Babu Ali akiwa hai, you are doing a great job, kuweza kuwakusanya watu hapa, kuwaelimisha. Tukiangalia huko nje, wangapi wamekuwa kwa drugs? Hii muguka unayosikia sasa hii yanaharibu watu wengi, na nasikitika sana, inaniuma moyoni. Some of them ni marafiki zangu ambao nimesoma na wao, vijana wadogo wadogo, kushika panga yaniuma sana. Our society, it's one of the cause that hawa watu wanakuwa hivi, kwa sababu mtu ya akisha feli, sawa, amefeli, instead of kuweza kumpa ile moyo endelea, what does our society do? Inamwangusha chini huyo mtu, huna thamani, uwezi hata kumwangalia mtu yule ambaye unafikiria yani you are aspiring to become. Yeah. Sasa hawa watu, the effects, tukiangalia effects of this inaenda social relationship, they are being isolated. Ah, huyu alifeli, huyu alipata D, huyu alipata C. Sasa anakuwa abandoned instead ya yule yule mtu kuweza kumshika kufanya hizi courses kupata mpaka great achievements. Ya atasoma ya, lakini tukiangalia area yetu hii sote tunamfahamu Ali Mazrui. Ali Mazrui katika upande wa Mazrui, Ali Mazrui nikwambie, alikuwa a failure. Ali Mazrui becoming a great professor, Ali Mazrui was a failure. Akaanza certificate level, diploma level, bachelors, masters, PhD. Akija hapa jeneza lake lilikuwa na bendera la Kenya. That guy was very great. That guy was known. Lakini society leo yetu ya leo tunataka yule mtu ambaye amefeli tunamwangusha chini zaidi. Kwani pale Serani hakuwezi kutoka mae? Why? Kwa nini hii Mama Ngina, hizi skuli zingine Kwa nini? Kwa nini society yetu ni lazima sisi tuweze kum underestimate mtu? Wajua ni kupitia mdomo, na mdomo huu ni mbaya, once it gets out haiwezi kurejea tena. Yule mtu anafikiria sasa ndo hapo sasa ndo education, mtu hataki kusoma tena. Mtu nasema, "Ah, mimi nime give up." Unamuuliza ni nini? "Ah, mimi sitaki kuendelea." Most of the cases, na mimi mwenyewe nime interview pale Reach Out watu ambao walikuwa affected na drugs, saizi wako na rehabilitation center. Utasikia ni ma age wadogo wadogo tu waliharibikia hapo hiyo age. Mimi nilikuwa high school hivyo, kujiona si perform vizuri, instead ya mzazi wangu kunimotivate mimi nikaendelea, nika give up. Ku give up ndo watoto, subhanallah, wanaingilia katika drugs, which is really bad, yani shocking. Ukiangalia sasa hivi Mombasa yetu, ukiangalia hii ya saizi, wasichana wengi ndo top achievers, wavulana wako wapi? Boy child ameachwa nyuma. Ukiangalia, ukijua kwamba hii Mombasa Jumamosi, we pita tu Lighthouse, utaona magari yamepakiwa hapa, kila mtu ako na majani yake kuanzia saa 11 mpaka saa 6 za usiku. Yani mtu, subhanallah, wanaudhu billahi min dhalik. Sisi society yetu inaenda wapi? Watu yani, what are they showing to the young generation? Because they say in life you either prepare or you will repair. It is your obligation to prepare our younger generations. Wale kule Wameru na Waembu wanajua sisi kule watatuangusha kwa mgoka. Wale kule wanapata faida ya pesa, sisi watu wetu ndo hivyo, yani wameharibika. And society inachangia sana tuweze kushikana. The good thing that I've seen mostly, kuweza kumwona Babu Ali kuleta hii group really inspires a lot. Na kitu chengine, kuweza kushikana na Mewa. Mewa, Sheikh Salim yuko hapa. Mewa imefanya kazi kubwa sana kuweza kuwaelimisha hawa vijana for free na kuweza kupata BOD hapa Samir, Future Pillars, kuunda the Future Pillars ambayo ni organization ambayo inachukua hawa graduates ambao wamemaliza KCSE, wanaendelea kuwafundisha wale wengine volunteer. Hii ndiyo jamii ambayo tunataka saizi, lakini ukiangalia society yetu, mtu ambaye akifeli anadharauliwa, anaachwa, anaingia katika drugs. Where is our society going? Hiyo ndo kitu ambacho imeniuma sana, kwa sababu I can see my friends wakiingilia maswala haya ya drugs, and we have great minds here, kwa sababu ukiangalia yule, mashallah, yuko sawa boxing, we have talents, because manake mtu akikwambia we huwezi, amekwambia you are not capable of doing something, and you have that audacity, that potential, that effrontery to actually do something better than what you did. And some of us, we don't embrace failure. Hatutaki kukubali kwamba tumefeli. Yes, move on. You have to stand up. What you do after failing will actually define you. Na inshallah biidhnillahi taala, kama member wa The Future Pillar, tuweze kuungana hawa graduates, manake ukiangalia watu wengi wanaomaliza high school, wale ambao reach out sahii, nenda katafute ile document uangalie kila mtu, utaona ni mtu tu ashamaliza high school, ile period ya kuingia university sasa ndo subhanallah, peer pressure iko nyingi na marafiki, mtu ata indulge in various bad activities. Hiyo drugs ni mojawapo. And I want to say this kwamba mimi nimefurahi sana kuwa hapa na nyinyi leo, na mimi nimefurahi kwamba my success is part of Mandhry Motivational Class. Na inshallah leo nataka kila mmoja wetu, let's not, tusiogope kuanguka.
Lakini tuenuke kutoka kuanguka. Tusijali wale watu ambao wataongea. Let not someone define you by your grades or your marks, because hujui capabilities, you don't know. Because Ali Mazrui huyu ukiangalia ni mtu mkubwa sana sahii. Ahmad Nabhani marehemu, ukiangalia Juma Bhalo, huyu gavana wetu aliyepita Joho was a D minus, lakini right now is an deputy ODM party leader. So let's not let our failure define us, because Mwenyezi Mungu mwenyewe anajua vile alivyokuumba, how wondrous, how complex, how mysterious, how amazing, how significant, how phenomenal you are. Hapa nitakoma, nitampisha mwenzangu. Nawashukuru sana kwa kunisikiza na nashukuru ile support ya Babu Ali na support ya Husni. Ingekuwa si Mwenyezi Mungu na Husni, wallahi leo ni I will not be celebrating my achievement. Shukran, jazakallahu khairan wa ba'da alkhair jannatan na'im.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingawa si mneni wa waneni, lakini leo nanena. Ingawa si balagha wa mabalagha, lakini leo nabalaghisha. Niite Mansuri mwana wa Mansuri, jina langu ni Amir Muhammad Asmara. Na nitangulize, imekuwa ni tajamala sana uwepo wangu hapa na kuwa katika meza kuu, na leo naongea. Kila siku nafuatilizia Mandhry Motivational Talks ama group kupitia mitandao, na mara yangu ya kwanza kutaka kuja kwa Mandhry Motivation ni ile siku mentor wangu alivyokuja hapa, Muhammad Nur. Lakini kulitokezea tuseme sikuweza, na uwezekano wangu wote nilijaribu yani. Nikifika hapa ndio ilikuwa ishaisha, watu swali isha. Lakini msukumo wangu na leo kutaka kuja kuongea na nyinyi, my brother Alwy alipata kusikia story yangu, ndo that is the first time ndio nilikuwa naisema, kutokana na nilikuwa na uoga kuisema story yangu nilipotokea mpaka nilipofikia. Lakini nikaja kugundua kuwa kuna watu wanajifunza kutokamana na maisha wengine. Ndio maana tuambiwa maisha ni kitabu, na kila kitabu kina kurasa yake, na kila kurasa yake ina hadithi, na kila hadithi huenda ikafundisha mwingine na mwingine akatoa mafunzo ndani yake. Mimi ni mzaliwa wa Mombasa, nimekulia Mombasa, lakini katika miaka yangu ya kwanza, umri wangu ukiwa mdogo, miaka 2, mamangu alinipeleka orphanage, mimi na dadangu, nikiwa na miaka 2 na nusu nakumbuka. Sikupenda kwake, lakini ilimlazimu, sababu ndani ya nyumba ya watu 7 alikuwa anafanya kazi 4 kwa siku moja. Mara ya kwanza ilikuwa inanisumbua kuona kwa nini niko pale mahali, na yeye hakutaka kusema. Nakumbuka alikuwa tunasoma mwaka mzima, unarudi nyumbani wiki moja kuja kuspend na familia yako. At that time tulikuwa tunalia tukiregeshwa. Lakini nilipofikia class 4, mamangu alinikalisha chini akanieleza, mimi nafanya hivi kwa sababu sina jinsi nyingine ya kuwasomesha, kuwalisha watoto 7 mumenikalia hapa. At that time sikujua effect yake itakuwa vipi katika maisha yangu.
Na jinsi gani nilivyomwona mamangu anavyopambana na mimi kufikia pale alipofikia. Nakumbuka maneno yake akiniambia, mwanangu, nakupeana ungali mdogo, sijashindwa kukufaitia ama kukupigania wewe, lakini nimechukua fursa hii kumpa mwingine jukumu lako kwangu, na naamini Mungu atakulinda. Hiyo sentensi peke yake ndio leo hii nakaa hapa. Nikimaliza class 8 nakumbuka 324 marks nilipata, of which walimu wangu hawakutarajia. Nakumbuka mwalimu wangu mmoja alisema katika wanafunzi wote, manake mimi nilikuwa sisikii nilipokuwa skuli, nitapatiwa composition tatu nitaandika mbili, nitapatiwa mbili nitaandika moja. Sawa? Siku ati sikuwa na akili, lakini ile usumbufu na pia najiona yani wakati wangu unacheleweshwa. Sababu tulikuwa ile orphanage tulikuwa tunakaa watu 12 chumba kimoja. So hata yule matron anawasimamia hana time ya kukuonesha attention kwake. Ukipeleka kesi yako, kuna mwingine apeleka kesi ameibiwa nguo zake zote. Wewe ukimwambia umeibiwa kalamu atakusikiza? Hawezi, si ndio? Hapo ndo nilifundishwa kuwa survival for the fittest. Sawa? Na hapo ndo mwanzo wangu wa kufundishwa namna gani unaweza kujipigania wewe mwenyewe katika haki zako. Unajua kuna tofauti ya kupigania haki yako na kujua haki yako. Unaweza pigania kumbe haki si yako, ni haki ya mwingine. Na kuna kujua haki yako na kuipigania. 324 niko mtaani. Sijui nyinyi ukimaliza class yetu wamefanya nini, lakini niliporudi nyumbani mamangu aliniambia kitu kimoja. Hapa ni kujilisha. Mimi nitakupa chakula kimoja tu cha asubuhi. Jioni tutatafuta sote. Nikapelekwa gereji nilipomaliza class 8. Kwa toolboy. Gereji ya tuktuk pale Tononoka. Nilikuwa pale. Nakumbuka nikitukanwa, kipigwa, fungua tairi ya tuktuk huwezi. Watukanwa wapate shilingi 20 siku nzima. Hii yote ni kukufundisha wewe namna gani ya kujipigania mwenyewe. Na sikuona kama alikuwa nadhalilishwa ama naonewa, lakini wenzangu nje walikuwa wanaona hiyo kama naonewa. Nimekulia na marafiki 10, saa hizi nimebaki na wawili. Wanane wote Allah azilaze roho zao mahali pema. Tulikuwa kikundi cha watu 10. Asubuhi nikiamka nenda zangu gereji, wenzangu walikuwa wanalala mpaka saa 6, saa 7. Ikifika jioni wao ndio walikuwa wanasumbua watu mitaani. Watatu nakumbuka alishikwa akapigwa akauliwa hapo hapo. Watano wengine waliuliwa katika hiyo hiyo area ya wizi. Na sikuwa tunashindwa kuambia, lakini nilikuwa nawaambia, lakini wanasema hatuna sababu ya kuishi. Sababu yetu ni starehe na nini. Lakini hii pia ni funzo kwa wazazi. Wajua mtoto ukimkanya leo ukamwacha kesho atarejelea tena. So wazazi walikuwa wanawakingia kifua, mtoto wangu hawezi kufanya hivi. Na ilikuwa paka kabisa mtu anaingia nyumbani amepigwa jiwe hapa, yatoka damu. Akiulizwa sema ninaanguka mpirani, na mzazi anaamini. Ama akishikwa mzazi ndio anakimbilia kifua mbele police station kusema mtoto wangu yaonewa.
Na wale vijana ndio walikuwa mwanzo wanasikia raha, piga simu mamangu atakuja nitoa, silali hapa. Hii ilinifundisha uoga kujaribu kutaka kuiba ama kufanya kitu cha uhalifu. Lakini kama sikuwaona, maanake wawili niliwaona haswa wakipigwa wakifa. Mmoja aliteleza kaanguka, jamaa kapiga jiwe la kichwa, kichwa kapasuka. Na ndio hivyo maisha yake, akiwa na miaka 17 nakumbuka. Huyu ni kijana ambaye tungemwangalia vizuri kama wazazi, leo hii pengine tungekuwa pamoja hapa. Sawa. Kutoka gereji kupata skuli, nakumbuka the orphanage I was, walikuwa wanalipia mwanafunzi kulingana na marks zake aliyopata. So nilikuwa nalipwa 50% kusoma high school nje. Kumbuka skuli ya kwanza nikienda ilikuwa Mvita Boys. Na nikienda pale kwa ile term ya mwisho, wakati wote koko wanaoingia wa mwisho mwisho ni wale waliofeli wale. Sasa wakati huo mimi nikienda katika ule secretary, na huyu secretary alinifundisha kitu kimoja, kwa usijidharau kwa marks hizi. Nilikwenda pale kamwambia nataka form ya kuingia Mvita Boys, manake brother yangu alikuwa anasoma hapo hapo. Akanambia kuangalia hizi marks, angalia lile rundo la watu wamekaa kule nje. Watu walikuwa kwa 200 na watu wanataka kujoin Mvita form 1. Akanambia pale highest wao na 300 na wewe una 324. Nikikuleta hapa nitakuwa yani ni kama nakususa. Kwa sababu ukienda kule kuna watu wamepata 200 hawana ile raghba tuseme ya kusoma. Na wengi walikuwa wakifika pale ni mama yao ndio wamelazimisha kufika pale. Alikuwa mtu amefika form 1 anasema mimi sitaki tena kusoma. So nikaenda Alidina nakumbuka. Nimeingia Alidina, mimi ndo nilikuwa wa mwisho kuingia. Nimeingia Thursday, Wednesday, nimeingia Tuesday, Wednesday watu wanaanza mtihani. Mimi ndo naingia na marks za chini 324. Tukimaliza mtihani nakumbuka alikuwa nasoma usiku na mchana na cram yani. Ushapata ile waimba masomo yako. Nikatoka na C+. Nikasema kama sikufundishwa nimesoma mwenyewe nimepata C+. Je, nikifundishwa? Kuja form 2 kapata C minor. C minor kuingia form 3. Form 3 ilikuwa ukifeli Alidina, ukiingia form 3 kuingia form 4 uangalia grade yako ndio uingie. Ukifeli huingie. Ilikuwa na D+ nakumbuka. Akaitwa mamangu akaambiwa huyu itabidi a repeat asiende mbele. Mamangu akanambia, mwanangu, sina fees ya kulipa mwaka mwingine. Mwaka niliopangia ni mwaka unaokuja. Kamwambia mamangu, tufanye niingie huko mwingine, Mungu atajalia nitakavyokwenda. Inshallah. Tukimaliza form 4 KCSE. Nakumbuka wasoma usiku mchana, yani bidii yako yote yani. Najua at least nikipasi nitapata scholarship niende mbele. Dream yangu ilikuwa kwa kuja kwa journalist. Kumbuka the person that I was looking up to was Mohamed Ali. Time zile za news zake za Jicho Pevu nilikuwa zinshika saa hizo. Kwa kija nyumbani namuigizia yeye tu yani. Mpaka nyumbani kwa naambia mtangazaji, ingia nyumbani watoto wanyamaza. Hapa mwiko nakumbuka napatiwa mwiko ndo mic hiyo. Kana ongelesha.
Na mamangu was very proud akiona vile. Mpaka wageni walikuwa wakija kwetu, walikuwa ambao msikizeni, msikizeni mwanahabari yoanza. Nakumbuka alikuwa anaweza soma ile kipindi cha Mohamed Ali Jicho Pevu for 30 minutes. Vile vile kuanzia mwanzo mpaka mwisho. KCSE results zikitoka nilikuwa na D minus. Nani atakupeleka university? Nani atakulipia? Hakuna, si ndio? So journey yangu nikaona anza kudorora kuanzia hapo. Nili give up tuseme katika maisha yangu. Nakumbuka nilikaa miezi miwili kula kulala. Kula kulala. Kiamka na msikitini warudi. Uko pale pale nyumbani, maeneo ya nyumbani. Kumbuka asubuhi moja niliamshwa na maji ya moto, wajio hivi. Mamangu akanambia siku za stuli wala kiti wala kitanda, nilizaa mtoto. Enuka katafute. So katika kutafuta tafuta tafuta skuli na kutafuta grip, kuanza kufanya journalism, nikaambiwa grade zako haziruhusu. Ile skuli niliyokuwa naipigania Nairobi, ndio nawafundisha mambo ya photography na videography, walikuwa wanachajisha 98,000 per semester. Na kuingia lazima uwe na C minus. Mwenzani una D. Ilinitia hofu kwa kuwa siwezi kufikia ndoto zangu. Nakumbuka nilifanya kazi mwenyewe kujilipia college kusoma mambo na kompyuta. Kazi yenyewe ilikuwa kwa gereji. Sina experience nyingine, kazi yangu gereji. Nenda gereji. Nakumbuka kwa wiki nilikuwa nalipwa 200. Mwisho wa wiki ndo nalipwa. At least ya kutiatia credit ama kufanya nini. Lakini hiyo ndio ilikuwa naichanga changa nalipia college. And that was my first time to join college, nikasoma computer packages. Sawa, nilisoma computer packages, that was my only experience na huo ndio ulikuwa education yangu. Nakumbuka nika apply kazi 30 different places. Nimeandika 30 different CVs. Nikatuma. Hakuna hata moja iliyojibiwa. Kawaenda pale wazungumza, wajieleza, ambao experience yako nina computer packages peke yake. Kiambiwa produce anything else sina. Certificate ninayo, computer packages. Hapo ndo ikanitia mimi hamu ya kutaka kusoma kitu kingine. Sasa hii ninavyoongea na nyinyi, I have 100 certificates ziko nyumbani.
Takbir.
Of different courses, different skills ambazo niko nazo. Photography was my calling, my talent. Sawa. Hii story yangu naelezea hapa kulingana na wakati. Hii yote naelezea kwa sababu resilience, na unapoanguka usiduae chini. Ambao ukibebwa usilelemaa. Na wewe pia jiwezeshe, jikamaze. So resilience yote naleta, jipiganie mwenyewe. Hakuna mtu anayekuja. Mtoto wa kiume tumesauliwa. Girls empowerment, wanaume wako wapi? Ushasikia boy child empowerment? Hakuna. Sisemi hii yote ni vibaya, lakini pia tuangalie hao wengine tuta accommodate vipi. Sawa. My achievement is ambayo nitasema leo, in Mombasa County CBOs, most of the CBOs niko ndani. Hii yote ni kujitolea kurudisha kwa community.
I didn't have that role model katika mtaa wangu kuniambia fanya hivi, fanya hivi. Mimi nina wivu sana kuona Old Town wana hii motivational nani. Hii inanipa impression kule kwetu Kaloleni pale hakuna hizi, na kule ndo tuseme heartbeat ya Mvita iko katikati. Na hii nipa mimi tuseme pashawa la moyo kutaka kuanzisha hii kitu mtaani kwetu.
Takbir.
Leo hii nakaa hapa nazungumza mbele yenu. Inshallah tunapokaa hapa siku nyingine we'll have motivational talk Tononoka
Inshallah.
kwa uwezo wake Allah. Na my dream kama mimi, I want to empower vijana wadogo. Sawa, community yetu imesahauliwa. So usione kile unachofanya ni kidogo, huenda kikamjenga mwingine kesho. Unajua sisi Mombasa tumeambiwa sisi hatuwezi. That's the stereotype tuko nayo huko nje. Hatuwezi. Na sisi wenyewe tumejiambia hatuwezi. The powerful tool niliambiwa, the powerful weapon ambao watu wako nayo ni mdomo. Sawa? Asiyeweza kupigana upigana na vita vya mdomo. Unajua vita vya mdomo? Na vita vyote ukiviangalia vimeanzishwa na nini? Mdomo. Huyu alisema hivi, huyu akafanya hivi, huyu akasema hivi, huyu akatenda hivi. Ni mdomo. So wazazi pia watoto wanapokosea, wajua ni makosa sana kumwita mtoto mjinga ama mpumbavu. Sawa. Sawa. Mbona usimuite ankosea ukamwita wewe dokta, mbona akosea? Sawa. Hii yote inajenga akili. Wajua unaambiwa develop the mind ina develop mpaka mtu akiwa miaka 26. Bado inaendelea kudevelop. So huyu leo ukimwambia ni mjinga, ataishi miaka yake yote akijua ni nani? Mjinga. Kuinuka hapo ni yeye mwenyewe na nguvu zetu. Na namalizia kusema na msemo huu. Mombasa ni mji wa hamasa, ukizitakasa zitakupa mwangaza. Shukran. Jina langu ni Amir Muhammad Asmara.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunawashukuru sana vijana wetu hawa Alwy na Amir kufika hapa kuweza kueleza yale yaliyokuwa ndani mwao katika historia yao na hadithi yao, namna walivyokuwa wameweza kufikia mahali ambao wao wenyewe wanaona raha kuwa wamefikia mahali pa kusucceed kiasi fulani katika future yao kuanzia wamemaliza masomo yao ya kidato cha nne. Hatuna la ziada isipokuwa tu leo kuna harusi na watu wengi wamealikwa harusi. Kwa hivyo ni vizuri haqqul muslim ala almuslim, haki ya Muislamu juu ya Muislamu mwenzake ni ijabatu da'wa, ni kujibu mwaliko, ndio ama sio? Na alhamdulillah tumeweza kulikamilisha vizuri hili mpaka hapa. Nitairegesha mikrofoni hii kwa chairman wetu kama alivyotufungulia na amalize kwa kutufungia insha Allah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ama nafasi hii iliyobaki mimi ni kuwapongeza vijana wangu hawa. It was beyond my expectation watazungumza kitu gani, lakini yale walozungumza vijana wetu hawa Alwy na Amir, basi it is the right ingredient kwa hawa vijana wetu. Yale ambayo hakika chakula ambacho watakawapewe vijana wetu, basi alhamdulillah wamemanage hawa kuweza kuwalisha watoto wetu, ambayo from failure to success, hapa ndio weakness yetu kubwa. Kwa hivyo bila ya kupoteza wakati, mimi nawashukuru inshallah taala katika yale yote ambayo mko nayo Mwenyezi Mungu awafanyie uwepesi, la zito lenu alifanye jepesi, kila la mbali alilete karibu. Allahumma ya muyassira kulla asir wa ya jabira kulla kasir wa ya sahiba kulla farid wa ya mughni kulla faqir wa yassir alaina kulla asir, yassir alaina kulla asir, fatayassara al-asir alayka yasir. Allahumma ya man la yahtaju illa al-bayan wa tafsir, hajatuna shay'un kathir wa anta alimun wa khabir, birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Shukrani vijana wangu, Mungu awajaze khair inshallah. Mimi mashallah, mashallah, Mungu atawabariki inshallah. Nimefurahi.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.